Hiyo muhuri ya serikali inatakikana kukaa kwa ofisi ya Attorney General, ofisi ya Attorney General, na wakati inawekwa kwa maandishi yoyote kama contract, kama ile contract, Attorney General mwenyewe anatakikana kuwa huko. Kwa nini? Attorney General ndio sheria mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali. Anatakikana kuwa huko kwa sababu kitu ambao watu wa Kenya wanaweka muhuri yao, lazima Attorney General ahakikishe ya kwamba hiyo kitu imefanywa kulingana na katiba yetu. Mnanielewa? Kwanza kabisa imefanywa kulingana na katiba, imefanywa kulingana na sheria ambao inatakikana. That is why Attorney General anatakikana kuwa huko. Hiyo ni kusema ya kwamba kabla muhuri ichawekwa kwa kitu chochote serikali ya Kenya inafanya, Attorney General anatakikana kukisoma kwa makini, ahakikishe iko sawasawa. Juzi tumeambiwa ati hiyo muhuri imetolewa kutoka kwa ofisi ya Attorney General imeenda State House. Mengi, I mean, hata wewe unaweza kufikiria ni kwa nini itolewe kwa Attorney General iende State House. Jiamulie wewe mwenyewe. Jiamulie wewe mwenyewe. Mambo kama hayo ndio yanaangamiza nchi yetu. Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio unalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo? Tukianza kuzungumzia mambo ya hakuna madawa hospitalini, watoto hawaendi shule, barabara zimekwisha. Mambo kama hayo yanaendelea kuendelea. Ili tukomeshe hiyo, tunaomba 2027. Mnajua wananchi mko na nguvu. Ile kura yako